Kwa majina naitwa Pastor Julius. Mimi ni mwenye car wash na hii car wash inaitwa Salama Car Wash na iko opposite police station Ravine. Na hii kazi sio rahisi. Sio rahisi, lakini inasaidia wale ambaye wangefanya vitu zingine ambaye ni tofauti na kinyume cha maisha. Haswa kwa saa hii niko na vijana zaidi ya 8, na saa hii kazi iko chini, si kama wakati ya mvua. So wakati ya mvua hata inakuwa na vijana mpaka zaidi ya 15 na imewasaidia. Kila mtu akitoka hapa jioni anatoka na pesa yake. Yule ambaye ako na familia ameenda amepata chakula, amelisha familia, so hawezi akahangaika. So ile kitu nilikuwa naambia tu vijana ni waweze kujitegemea kwa kazi. Wasikae tu, kwa sababu vijana wengi wanapenda kukaa idle. Sasa ukiingia kama town kama hii yetu ya Ravine, unakuta vijana wengi wamekaa. Na jioni wanataka wakule. So unaona itabidi sasa wafanye vitu zingine ambaye si vizuri. Na kwa saa hii kweli vijana wangu hii kazi imewasaidia. Kufika jioni kila mtu ako na pesa yake, haikuji chini ya shilingi 1000, kama imekuja sana chini labda 400, na wamejimudu kimaisha. So kitu ya muhimu ni vijana wajitegemee, waache mambo mabaya kama pombe, hiyo bangi. So mimi ninawaomba kabisa wawachane na hizo vitu, watafute kazi. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa vijana wa Baringo County, ya kwamba tujitegemee. Ama tusikae tu, unajua tunakaa mpaka tunakuwa idle. Wanasiasa wanapokuja, kwa sababu tumekuwa idle, so tunajikuta tunaingia katika mambo ambayo si mazuri. Lakini wakikuwa na kazi wanakuwa busy, unaona? So hawawezi wakapata mambo ambaye wanaweza kuwasumbua. Mtu hata akitaka kupelekwa hivi anajikuta yuko busy. Tujenge hii Baringo County. Tujitolee kujenga kwa kila njia. Hata kama unauza mayai, uza mayai kwa bidii. Kama unauza, mama anauza mboga, auze kwa bidii. So ili kesho uwe na future. Ama uwe na kitu ya kusema. Kwa sababu unaweza kuta mwingine ako na mali, lakini ni mali ambaye ametoa mali ambaye si mazuri. Lakini ni vizuri kufanya kazi yako kwa bidii na kutegemea maisha yako.
Kwa majina naitwa Cosmas Kimboi. Niko car wash inaitwa kwa Pasta. Na hii kazi nimefanya kwa muda hapa, kwa siku nalalisha 1000 na but nikifanya average tuseme 700. Huko nje hakuna kazi. Hakuna kazi huko nje. Hii kazi imenisaidia sana, nalisha watoto, nalipia rent, hata kama kutumia asasi kitu kidogo nini huko ushago. Vijana wenye wako nje, usingojee serikali wakuandike. Kazi ziko, kazi ni mingi. Ajitume, mihadarati wawache, kazi ya kutumia bangi, pombe, ya haina maana. Jimake busy.